Mara zote nilikuonya kuhusu yule kijana kuwa karibu na binti yako, lakini hukutaka kusikia. Sasa leo ndo mwisho wako.
Huku ndo mtaani kwetu, karibu mtaani kwetu.
Kwani babako alikosea nini mpaka ikapelekea kumchukia kiasi hicho? Na isitoshe hata kwenye msiba hujaja. Wenzio wapo kwenye mazishi, wewe unaenda kutembea. Fasheni kweli mwanangu?
Ni kweli unachoongea mama, lakini nataka utambue hata mimi mwenyewe sielewi kwa nini nilikuwa namchukia baba mdogo. Na katika hiyo chuki ndio kitu ambacho kilipelekea mpaka nimeshindwa kuhudhuria katika mazishi yake. Kwa kweli nimekaa na nikafikiria, nimeona sijafanya vizuri. Imeniuma kiufupi. Ndio maana nipo hapa kuomba msamaha, nisamehe kwa yote ambayo yametokea. Kwa sababu huwa wanasema maji yakimwagika hayazoleki. Kwa hiyo kwa moyo wangu wa dhati kabisa, naomba unisamehe, nimekosa. Kunisamehe kwako ndio kitu ambacho kitanipa furaha kwangu. Nisamehe bure na nakuahidi haitojirudia tena.
Sawa mwanangu, nimekusamehe ili maisha mengine yaendelee.
Nashukuru sana mamangu mdogo, na pia nafurahi kusikia umenisamehe.
Star nimemkuta.
Hiyo ndo salamu.
Samahani dadangu, Star nimemkuta.
Samahani nayo ndo salamu. Sikia, Star hapa hayupo na sijui alikoenda. Na huo muda wa kurudi yenyewe sijui. Tulilala wote.
Hivi Fasheni, ndio ina maana unipendi tena?
Sio kwamba sikupendi, lakini shida yako ni moja tu. Mimi nishaongea sana, acha uchawi, lakini hautaki kuacha. Na endapo kama ungeacha uchawi, mimi na wewe tungekuwa marafiki sana. Unaona kama hivi mpaka mchana unatembea na maguo meusi kama hivi. Wewe unafikiri mwanaume gani ambaye atakubali kuwa na mwanamke mchawi? Ili niwe na wewe ili uniue, si ndio? Najipenda sana. Kwa hilo hapo utakuwa umenikosa.
Basi kama ndio hivyo mimi nitapunguza.
Umeona sasa mambo yako. Sijakwambia upunguze, yaani mimi nataka uache kabisa. Na kama ukaacha utakuwa mwanangu sana, utakuwa mtu wangu wa karibu sana. Lakini kama utashindwa kuacha uchawi, never ever happened to be with me. Haiwezi kutokea kuwa na mimi hata kidogo.
Basi kwa ajili yako itabidi tu niache.
Kaka, unajua nini? Kuna binti mzuri nimemuona. Natamani angekuwa wifi yangu.
Mdogo wangu bana. Huyo binti umemwona wapi?
Kwa na rafiki yangu.
Mzuri kweli?
Mzuri bana. Ukimwona tu utavutiwa naye.
Una uhakika ni mzuri?
Ndio.
Okay, sawa. Kwa mimi, sababu nakuamini, naweza nikasema huenda kawa mzuri kweli. Lakini hiyo sio shida sana kwangu. Mimi naona ni bora ningemuona kwanza huyo mtu, alafu ndo tungezungumza kwa kina. Nikimuona tu nikampenda, wifi umepata. Lakini akiwa sio mzuri, utanisamehe mdogo wangu.
Usijali, nitakupeleka ukamuone.
Sawa, mimi nipo tayari muda wote. Ukiwa una nafasi utaniambia kaka, twende tukatembee huku ukamuone, mimi tutaenda.
Basi sasa mimi naenda chumbani kujisomea.
Haya, sawa.
Huku ndo mtaani kwetu, karibu mtaani kwetu. Huku ndo mtaani kwetu. Wewe kishua
Wewe ni nani?
Dadako yupo katika hatari sana, na ukiendelea kufanya masiara utampoteza mazima.
Dadangu mimi. Mbona sikuelewi unachokizungumza? Unamaanisha nini?
Tekeleza nilichokwambia.
Huku ndo mtaani kwetu, karibu mtaani kwetu.
Nani?
Mkuu, ile kazi umeimaliza?
Hapana. Pindi naifanya alitokea mdogo wako na kunizuia.
Mdogo wangu yule naye anajitia kimbelembele sana yule.
Na ukitaka kazi ikamilike itabidi mdogo wako afe.
Afe?
Ndiyo, itabidi afe ili niweze kukamilisha kazi yangu.
Mkuu, kwani hamna namna nyingine ya kufanya mpaka tumuue?
Hakuna.
Huku mtaani kwetu uchawi umeenea, kuna mauzauza mwenyewe utajionea. Oh, mtaani kwetu kuna vingi vibweka.
Dada, nikwambie kitu.
Niambie mdogo wangu.
Yule mtu ambaye unashirikiana naye hakufai. Pia hata hayo mambo mnayoyafanya sio mazuri kwa jamii. Mimi nilikuwa naomba muyaache.
Ni yupi huyo? Na ni mambo gani ambayo unayazungumzia? Mbona sikuelewi?
Shangazi, nimezunguka maduka yote nimekosa.
Haina shida, basi nitaenda mwenyewe baadaye.
Sawa.
Huku mtaani kwetu uchawi umeenea, kuna mauzauza mwenyewe utajionea. Oh, mtaani kwetu kuna vingi vibweka.
Asheni! Hicho unachotaka kujaribu kukifanya, acha mara moja.
Stella, wewe si uliniahidi ya kwamba umeshaacha uchawi wewe?
Siwezi kuacha na sitoacha. Na yoyote atakayejaribu kuwa karibu na wewe au atakayeanzisha mahusiano juu yako wewe, nitamuua.
Wewe vipi wewe? Wewe umechanganyikiwa? Acha.
Oh, mtani kwetu kuna vingi vibweka, wachawi mpaka watoto usije ukabisha. Mauzauza ndoto mbaya utaota, yani hujakosea lakini watakutesa. Huku ndo mtaani kwetu, karibu mtaani kwetu.
Odi.
Karibu. Karibu.
Asante. Shikamoo.
Marahaba, vipi?
Salama. Hivi huyo rafiki yangu Star nimemkuta?
Star hata yupo.
Hayupo.
Na nahisi lakini hatochelewa kurudi.
Ah.
Shangazi, mimi naenda dukani kununua unga.
Ah, hilo sichelewa kurudi.
Sawa, sichelewe.
Basi sawa, mimi naenda, ila akirudi mwambie mimi nikuja kumuulizia.
Sawa, hilo limefika.
Ah, sawa. Naenda.
Haya, karibu.
जब आए नजर मुझे रात को, उलझाता हूँ छोड़ गई मुझको, मांगता हूँ दुआ।
Samani. Mambo?
Poa, kuna tatizo?
Ndio. Tatizo lipo. Na wewe ndio unaweza kutatua tatizo langu. Najua ni mara ya kwanza kuniona. Hata mimi pia. Nilivyokuona pale, mwangu umeshtuka pa. Kiukweli kabisa nimevutiwa kwa na wewe.
Hayo maneno unayoongea yanatoka moyoni au yanatoka mdomoni tu? Uko serious na hayo maneno?
Haya maneno yametoka moyoni mwangu, lakini moyo wangu hauwezi kuzungumza. Mdomo wangu umetumika kama kutoa taarifa tu. Unaweza kunipa namba yako ya simu?
जब आए नजर मुझे रात को, उलझाता हूँ छोड़ गई मुझको, मांगता हूँ दुआ बस देखो तुझको।
Mimi nawahi dukani.
Sawa. Jina nani?
Mimi naitwa Nai.
जब आए नजर मुझे रात को, उलझाता हूँ छोड़ गई मुझको, मांगता हूँ दुआ बस देखो।
Stella, nisikilize nikwambie. Nimechoka na haya mambo, nahitaji kujitoa. Maana naona ananitesa tu.
Unataka kutoka kwenye uchawi? Unajua masharti ya kuwa mchawi? Sasa basi nikwambie, endapo utasubutu kutoka, basi umekufa.
Bora nife, ila tambua kuwa nimechoka, nahitaji kuachana na hiyo uchawi.
Huku mtani kwetu uchawi umeenea, kuna mauzauza mwenyewe utajionea.